Tena katika YouTube chaneli yangu. Jina langu ni Farida Othman. Leo nitakwenda kukufundisha vifaa vya makeup na matumizi yake. Tutaanza hatua ya kwanza mpaka ile hatua ya mwisho. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nami, basi nakuomba usiondoke bila kusubscribe YouTube channel hii. Please, please, please subscribe. Show love. Na kama umependa video yangu, make sure una like, una share na una comment. Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook mimi natumia Farida Othman. So nitaanza kwa kusafisha wanja wangu. Nitaanza kwa kusafisha uso wangu. Baada ya hapo nitakwenda kuchora wanja wangu. Wanja leo tutatumia wanja wa lulu. Ikiwa ni kipengele cha kwanza, lazima uwe na wanja, na matumizi ya wanja ni kama ifuatavyo. Nitatumia wanja wangu wa penseli kuchovya katika wanja wa lulu ili kuchora wanja wangu. Nitaanza upande wa kwanza, baadaye upande wa kushoto. So, twende tukaanze makeup yetu. Please, please, please subscribe, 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 please. Gusa sehemu iliyoandika subscribe. Kwa nitaanza kwa kuchora wanja wangu. Nitafuatisha nyusi zangu. Wanja wangu hautokuwa mpana sana, lakini pia hautokuwa mdogo sana. Yes, kwa nitachora wanja zangu zote mbili kama ambavyo unaona. Kwa tutakwenda kutumia concealer. Concealer hutumika katika kuchorea wanja, kushape wanja wako, kuupa wanja wako umbo ambalo ni zuri. Kwa hiyo tutatumia concealer kama unavyoona hapo. Kwa tutapaka concealer kunyoosha vizuri kabisa, na concealer kama ni mweupe tumia concealer nyeupe, lakini pia kama ni mweusi tutatumia concealer nyeusi. Lakini pia kuhusu hairstyle yangu tayari nimeshakuwekea video namna gani nimetengeneza hairstyle hii hapa. Nitanyoosha concealer yangu vizuri, nitachora na upande wa pili. Baada ya kuchora upande wa pili nita blend concealer yangu vizuri. Baada hapo nitachora concealer upande wa juu. Kwa nitaweka viboksi mistari mistari katika wanja wangu. Nitatumia concealer kama ambavyo unaona ili kutengeneza wanja wangu uwe wanja wa mkeka kama ambavyo watu wanatumia jina hili kuita wanja huu wanja wa mkeka. Kwa hiyo the same nitaweka na upande wa pili kama ambavyo unaona. Na mistari hii unaweza kuweka mingi, inategemea na wewe unahitaji mistari mingapi. Yes.
Baada ya hapo nitachora concealer upande wa juu. Nitachora concealer upande wa juu. Yes, kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea na step ambayo inafuata. Nitakwenda kupaka eyeshadow yangu. Kabla ya kupaka eyeshadow nita blend ile concealer yangu ili iweze kukaa vizuri kabisa. Nitapaka jicho langu na zingatia rangi unaopaka upande wa kulia, hakikisha utapaka hiyo hiyo upande wa kushoto. Then nitapaka rangi yangu ya blue. Kwa katika makeup yako lazima uwe na eyeshadow. Eyeshadow tunatumia katika kupaka kwenye macho. Hii ni Essence eyeshadow. Nitakwenda kutumia gold yake, ni nzuri, inakupa muonekano mzuri. Baada hapo nitapaka rangi nyingine upande wa nyuma kabisa.
Baada hapo nitaweka glitter zangu kidogo tu, sitaweka nyingi sana, kidogo tu. Baada hapo nitachora eyeliner yangu, nitabandika kope zangu. Baada hapo nitapaka primer yangu usoni ili kwenda ku apply foundation yangu. Na vifaa hivi ambavyo nimetumia hapa kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ambayo tutakwenda kuishia, vifaa hivi vyote kwetu utavipata kwa shilingi 100,000 tu. Vifaa hivi ni kwa ajili ya simple makeup. Kwa shilingi 100,000 tu. Wewe nipigie simu 0657292650 na upate na wewe vifaa vyako uweze kujiremba ukiwa nyumbani kwako. Jirembe vizuri kabisa. Nitaendelea kublend foundation yangu. Kwa nitaendelea kublend foundation yangu vizuri. Nita highlight sura yangu. Nita blend concealer yangu vizuri.
Kwa hiyo wale mliokuwa mnahitaji vifaa, karibuni sana mjipatie vifaa hivi vya makeup, vifaa ambavyo vitakupa muonekano mzuri kabisa na kubadilisha muonekano wako, kufanya uonekane wa kitofauti. Ni 100,000 tu ya Kitanzania. Lakini pia kwa wanaohitaji kurembwa au kupambwa, mimi nipo Tegeta Azania jijini Dar es Salaam. Unaweza ukanipigia simu na tukakuelekeza tulipo. Karibu tukuhudumie kwa bei nafuu zaidi. Tunapamba maharusi, tunafanya makeup aina zote, tunafunga malemba, magele, tunafanya kila kitu kuhusiana na swala zima la urembo. Tunasuka, tunashonea, lakini pia tunafundisha makeup na malemba. Kwa wale ambao mnahitaji kuja kujifunza live, ada ni shilingi 50,000 tu, utajifunza makeup na lemba kwa bei nafuu kabisa. Na vifaa vya kujifunzia utavikuta darasani. Yeah. Nita blend vizuri, nitafuta mstari wangu wa katikati hapo. Nitakontour pua yangu ili kuichonga pua yangu vizuri kabisa. Naendelea contour pua yangu. Sorry kidogo kioo hapa kimezuia, lakini next video nitarekebisha namna ya kushika kioo changu. So yes, really sorry kwa mistake ndogo ambayo imejitokeza, lakini nilikuwa nachora mstari huo ambao unauona ili kuichonga pua yangu vizuri kabisa. Kwa nita blend vizuri ile concealer yangu ili kucontour sura yangu. Naendelea kucontour pua yangu. Sorry, wakati najishoot video kuna mtu kidogo alikuwa ananisemesha, kwa hiyo nilimjibu. Sorry. Naendelea contour pua yangu. Na blend vizuri concealer zangu.
Kwa baada hapo nitachukua setting powder, nitakwenda kutumia banana na nitapaka sehemu ambazo nili highlight. As you can see baby. Nita blend vizuri. Nitatumia MAC powder kupaka usoni mwangu. Nitasambaza poda yangu vizuri usoni mpaka ishike. Nitapulizia finishing spray yangu dakika 2-3, yes, tasubiri ili makeup yangu ikae vizuri kabisa. Yeah, end of the day nitakwenda kupaka lipstick, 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 lipstick. Nitatumia pinky color. And then nitamalizia na red color. Nitaongeza lipstick yangu ya pink ili ikae vizuri kabisa.
Tutakaa dakika 2-3 ili niweze kuonyesha muonekano wetu wa mwisho utakavyokuwa. Yeah, na huu utakuwa muonekano wetu wa mwisho kama ambavyo unaniona katika screen yako. Kama unapenda video yangu, make sure una like, una share na una comment. Mimi jina langu ni Farida Othman. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya Simple Makeup, nikwambia Simple Makeup utaipata kwa shilingi 100,000 tu. Please, please, please. 0657292650 ndio namba ambayo unaweza ukanipata mimi hapa. Na kwa mahitaji ya huduma zetu tunapatikana jijini Dar es Salaam, tupo Tegeta Azania. Huduma zetu ni za uhakika kabisa. Please, karibuni sana. Lakini kama huja subscribe, naomba usubscribe, lakini pia make sure una share na wengine wapate kujifunza zaidi. Kama una swali niulize katika comment hapo chini. Nikutakie asubuhi njema, mchana mwema au usiku uliokuwa mwema. Inategemea unatizama video hii kwa wakati gani. See you next video guys. Mimi nawapenda sana. Bye bye.